Maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni maisha yanayofanya neema ya Mungu iongezeke kwa mtu. Kuna mtu atasema nataka neema ya Mungu iongezeke. Omba. Sijasema uombewe. Nimesemaje? Omba. Kuna tofauti ya maombi na maombezi. Maombezi ni mchungaji anakuombea. Maombi ni maisha yako. Tupo kwenye kizazi ambacho watu wamezoelea kuwekewa mikono. Umeelewa? Sijasema mikono ni mibaya. Omba. Watu ambao neema inaongezekaga kwenye maisha yao ni watu wanaoomba. Kanisa la siku za mwisho ni kanisa la watu wavivu kuomba. Ukiambia watu omba, dakika mbili watu wanakuangalia hivi. Zamani wa Pentecost ukiwaambia tuombe, nakumbuka vizuri, sisi kila siku Jumamosi kanisani kwetu, nyakati hizo wakati nimetoka kuokoka na nimeendelea kukulia wokovu, kila Jumamosi tulikuwa tunaenda kanisani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Ni maombi ya mafungo wa masaa 12 kila siku Jumamosi. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kanisani tunaomba mle ndani na wanafunga mlango. Na nakumbuka nilikuwa mdogo, unafunga mlango, mchungaji anafunga mlango, mnakaa mle ndani mnaomba. Nimeokoka nikiwa kidato darasa la 7. Sasa unaomba mle ndani mpaka unatamani utoke. Wachungaji wa siku hizi hawaangalii vibaya. Hata mtu akiwa anatembea tembea muda wa maombi, wanazunguka, wanatoka, wanaenda kuchukua maji, wengine wanatembea tembea, anasalimia, hawajali. Zamani kwa anakuangalia hivi, mzee wa kanisa akikwambia. Unaingia rohoni mara moja katika jina la Yesu. Baba nakushukuru. Baba. Siku hizi mtu upo kanisani muda wa maombi kabisa anakaa hivi. Watu wanaomba serious. Ila wakimwambia sasa tunamwaga mchanga hapa uje uzoe. Aya. Mchanga wa shilingi ngapi? 5,000, 10,000. Ndio kanisa lilipopotea. Lilipoanza kutegemea vitu na sio kuomba. Ah, hujanielewa. Najua kuna mtu anakasirika. Niangalie vizuri, sema amen. Ulipoanza kutegemea vitambaa ukaacha kuomba. Si unajua nikishakwambia hichi kitambaa 50,000, leta 50,000, 50,000. Shilingi ngapi hicho? Ukiweka tu kwenye duka lako utauza sana. Uganga wa kienyeji. Una tofauti gani na irizi? Kila siku. Sasa ndo kanisani sasa tuna bomba la upako. Ukija pale unachota kidumu kimoja 50,000, 5,000, 20,000. Au tunasemaje? Na sisi tufungue bomba letu, bomba la upako. Na tufungue bomba letu la upako. Na nikwambie kitu kimoja, kama hutaki omba. Turudi kwenye magoti. Nasema turudi kwenye magoti. Sasa baba, unajua tulimaliza tu juzi siku 100 za kufunga na kuomba. Ndio tulimaliza. Na zingine zitakuja baadaye. Kwa sababu sitaki mninyonye, mnataka nife mapema? Hapana. Nataka na wewe uombe. Ukikaa peke yako unakutana na simba na dubu, unashughulika naye huko sirini. Paza sauti ya amen katika jina la Yesu. Mungu anatafuta kanisa linaloomba. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu akushuka. Alishuka baada ya watu kuomba. Wamekaa kwenye chumba cha juu wanaomba, Baba tunakusubiri, Baba tunakusubiri, Baba tunakusubiri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya 10 Roho Mtakatifu ndo anashuka. Mnaelewa ninachoongea nyie? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka na siku ya 10 mara baada ya kupaa kwa Yesu. Kwa hiyo ile siku ya 10 wamekaa wako pamoja, watu 120 wamejifungia juu kwenye chumba, wanasubiria ahadi. Wamekaa pale wanaomba. Maandiko yanasema ghafla kukawatokea ndimi kama ndimi za Roho Mtakatifu. Walikaa wanaomba. Sura ya 3 Petro hakuacha kuomba. Maandiko yanasema saa 9 saa ya kusali. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Petro anaenda tena hekaluni kuomba. Hakuacha kuomba kwa sababu sura ya 2 alijazwa Roho Mtakatifu. Sura ya 3 anaendelea kuomba. Saa 9 Petro na Yohana wanaenda saa ya kufanya nini? Ya kusali. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Tenga muda wako wa kuomba ili neema iongezeke. Kumbuka neema imeshaongezeka kwenye sura ya 2. Imekuja, haikutosha. Wakaendelea kuichuchumilia, kuitafuta. Sura ya 3. Sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 32. Wanaenda tena, wanaanza kuomba, mashtumu yamezidi, vita zimeongezeka, watu wanalipiga vita kanisa. Sura ya 4 mstari wa 31, hata walipomwomba Mungu mahali pale pakatikiswa. Aya, walipokusanyikwa pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Walipomwomba neema ikaongezeka. Mara ya kwanza pale kwenye chumba hapakutikiswa.
Wangapi wanajua? Ni Roho Mtakatifu alishuka wakajaa wao. Lakini sasa hivi haikuwa tu kwamba walijaa, walienda next level. Baada ya kujaa, Mungu akaanza kushake mahali walipokuwa wanaomba. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Angalia, wote wakajaa Roho Mtakatifu mara ya pili tena. Angalia, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walipojaa Roho, walipoanza kuomba, Roho Mtakatifu haitoshi. Na inaomba Bwana ukanibarikie kwenye hii biashara, ukanitokee kwenye hii ndoa, ukanitokee kwenye hii huduma, ukanitokee. Baba, hivi ulivyonibariki haitoshi. Yabesi alipokuwa na baraka akaona haitoshi, akaenda tena kwa Mungu akasema, lao kama ukinibarikia kweli kweli. Alikuwa na baraka, lakini akasema hapana mzee, nimekuja tena, lao ukinibarikia kweli kweli na kuizidisha uzi yangu. Nimekupa mashamba lakini bado unasema nikuzidishie. Nimekupa ndoa bado unasema nibarikie na vitu vingine. Nisikilize, mtu wa maombi anavyo vitu tele na kuzidi. Hakuna mtu anayeomba ambaye anakuwa omba omba. Hakuna. Narudia tena, hakuna mtu anayeomba anayekuwa omba omba. Unakumbuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, aliyekuwa anaombaomba alikuwa haombi. Wale waliokuwa wanaomba walikuwa na kitu cha kutoa. Hakuna mtu anayeomba anayekosa cha kutoa. Aliyekuwa amekaa alikuwa aingike hekaluni kusali. Waliokuwa wanapita walikuwa hawana fedha na dhahabu, lakini walikuwa na kitu cha kutoa ambacho kilimfanya yule aliyekaa pale amke. Kuna neema inaingia ndani yako unapoanza kuomba. Nisikilize, unapokuwa kanisani, hata kama una maneno mengi ya kuomba, unasema Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna wakati nakosaga maombi ya kuomba, nakaa chumbani namwambia Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia, kadhalika Roho naye hutusaidia. Kuna wakati unaweza ukawa unachoka, unaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Na unajua kabisa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia. Tatizo letu tunajitosheleza mno. Una nguvu nyingi mno, una akili sana. Biashara unajua connection pale, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya. Ukiona Roho Mtakatifu unaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Ni kweli nina connection, lakini nisaidie wewe. Sometimes wale watu unaowaamini ndio wanaokuumiza. Wangapi wamegundua mara nyingi watu unaowaamini ndio wanaokuumiza? Maanake hata hao watu wajui. Sometimes unamwamini sana mtoto wako, huyu hataniangusha kwa vile ambavyo nimemlea hataniangusha. Usiache kusema Roho Mtakatifu msaidie mwanangu, msaidie mwanangu. Sasa nimeshamlea, nimeshamlea. Roho Mtakatifu msaidie. Ni kweli anasifiwa kwamba mwanangu ana tabia nzuri, lakini Roho Mtakatifu bado msaidie. Unapomsaidia neema inaongezeka. Unapomwombea neema inaongezeka. Mungu anatamani watu ambao watakuwa na njaa. Maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa sababu hao watashibishwa. Maana yake wewe hujashiba. Ukiona unatosheka mapema una shida rohoni. Moja ya kitu ambacho kinafanyaga Mungu aongeze neema kwenye maisha ya watu ni njaa. Njaa. Roho Mtakatifu, nina njaa, ninakuhitaji. Haijatosha. Nimeombea mgonjwa wa kichwa alipona. Natamani hata yule apone. Natamani hata yule apone. Natamani hata yule apone. Natamani hata yule apone. Juzi tulipokuwa kwenye evangelism, vijana wangu walikuwa huko na evangelism. Wameenda kwenye uinjilisti mtaa wa mbele kule. Wakiwa wanahubiri, wanahubiri, wanaomba. Alafu kuna mtu anakuja na pikipiki, amembeba dada kule nyuma. Aliketa, wanaendelea kuomba. Nguvu za Mungu zikapiga kutokea kule. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema hata walipomwomba Mungu mahali pale pakatikisa. Wanakuja na pikipiki, lakini kuna power inatoka kule. Mtu ana pepo yupo kwenye pikipiki, aliruka kutoka kwenye pikipiki. Hebu piga kelele, piga kelele, sema amen. Paza sauti, sema haleluya. Paza sauti, sema haleluya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu. Unatakiwa urudi na sema Mungu haijatosha. Nimeona pale waliruka, yule jamaa aliruka, lakini natamani tena. Wakati wanaendelea kuhubiri, kuna baba mwingine anasikiliza neno la Mungu, alikuwa na amepoza. I don't know amefika. Alikuwa amepoza. Yuko miaka 6 amepoza. Mzee vipi? Mzee amepoza. Sasa nilikuwa najisikia nije kusikiliza neno.
Mara baada ya kusikia, okay, mzee, katika jina la Yesu pokea uzima. Mzee anakuta viungo vinanyoka. Haya sio ya hadithi, haya sio ya crusade, wala sio ya mkutano. Ni mkutano wetu ya mitaani tunaoenda kuhubiri mtaani, nyumba kwa nyumba. Haya mambo ndio yanatokea. Nasema siku ya leo katika jina la Yesu, hatutaacha kuomba, hatutaacha kumtafuta Bwana, hatutaacha kuliita jina la Bwana. Maadamu anasikia, maadamu anajibu, tutakaa magotini, tutasubiri magotini. Wakati watu wengine wanatumainia magari, wanatumia farasi, wanatumainia nguvu zao, sisi tutakaa magotini, tutamwambia Baba, tumekuja tena, tunataka tena, tunataka tena. Tumeombea kweli wamepona, lakini Baba tumekuja. Mpenzi Roho Mtakatifu tumekuja, mpenzi Elohim Adonai tumekuja tena. Utujaze, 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 utujaze. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Usikae unaridhika. Hapana, hapana. Roho Mtakatifu nipe tena. Natamani kuona wale wasiotembea wanatembea, wale ambao macho hayaoni waanze kuona. Bwana, iko wapi ile nguvu ambayo tuliisikia kwa wazee wetu wakina Lazaro, tuliisikia kwa wazee wetu wakina Moses Kulola, tuliisikia kwa wazee wetu ambao, Bwana iko wapi? Several times tunakaa hapa tunaambia Mungu, ile nguvu iko wapi? Hizi sio hadithi. Tunasema miaka ile, unajua nguvu za Mungu zilikuwa nyingi, miaka yetu ziko wapi? Kama mimi sitaki story, niambie kweli, sitaki story. Kama Mungu wetu yu hai, ana uwezo wa kujibu hata leo. Na nisikie tena, nasema Mungu wetu ana uwezo wa kujibu hata leo. Mungu haangalii dhehebu, haangalii kanisa, anaangalia watu walio tayari. Bwana, nifanye kuwa chombo chako, nifanye kuwa tayari leo. Natamani kujazwa nguvu zako. Unaweza ukalia kwa habari ya biashara yako. Mungu, hawa watu ambao wanafanikiwa, mbona wote ni waovu tu? Mbona hakuna wenye haki wanaofanikiwa? Bwana, ninakuomba leo ukanifanikishe. Nifungulie milango ambayo hapana mtu anayeweza kufunga. Bwana, ninaomba ukanitokezee kama ulivyomtokezea Ayubu katika nyakati zake, ukamfanya kuwa tajiri kuliko watu wote katika nchi ya Usi. Bwana, ukanitokezee kama ulivyomtokezea Solomon, ukambariki na ukamfanya kuwa tajiri, na hapana mtu baada yake na kabla yake ambaye amekuwa tajiri kama yeye. Bwana, ukanitokezee kama Ibrahim ambaye ulimbarikia kwa kondoo na dhahabu na mali na utajiri, na ukamfanya kuwa baba wa mataifa mengi. You know, Mungu ana uwezo wa kukubariki. Unanielewa ninachoongea? Usiogope sometimes kuomba maombi makubwa kuliko wewe. Tatizo moja liko hivi, walokole wengi wanaomba maombi localized, maombi ambayo wanaangalia hapa, huyu ana nyumba kama hii na mimi nataka nyumba kama hii. Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa. I want you to know this. Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa. Hata sisi hapa tulipo, hapa tutoshi. Na nikwambie ukweli, ipo siku utakaa peke yako utasema Mungu alisema na sisi. Na ninakuombea uishi ukiwa hai, uone matendo makubwa ya Mungu. Na ninakuombea usife mapema, uone baraka za Mungu. Ninakuombea usikatike mapema, pepo lolote lisikukatize mapema maisha yako, mpaka uone baraka ambazo Bwana atakubarikia. Sometimes unasema, hata nikifa hivi hivi maskini. Hakuna mtu atakayekufa akiwa maskini. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo. Mtu muombaji ni mtu ambaye anamiliki neema za Mungu za namna nyingi. Wanasema tajiri ni yeye, ana akili nyingi yeye, ana watoto wazuri yeye, amefanikiwa yeye. Ayubu, maandiko anasema alikuwa na watoto wazuri kuliko watu wote kwenye nchi ya Usi. Sio dhambi kuwa na watoto wazuri. Na nikwambie ukweli, Ayubu alikuwa anaomba. Hata wakati watoto wake wanasherehekea kwenye nyumba ya ndugu yao na mabaya anawakuta, maandiko yanasema Ayubu alikuwa kwenye madhabahu ya Bwana akiomba na akitoa sadaka, akiombea watoto wake akisema, pengine sijui ni nini watoto wangu wamekosea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ninakuombea leo Mungu akakusaidie, Mungu akaachilie neema ndani yako katika jina la Yesu. Paza amen. Moja ya kitu ambacho namtarajia Mungu ni kuona vitu vikubwa vinafanyika.
Niwaambie kitu kimoja, vijana wangu wote ambao mnahubiri injili mtaani, nisikilize kitu kimoja cha msingi. Usiache kuomba, Bwana nimiminie neema. Yes. Usiseme tu nimetosheka. Juzi tuliona miujiza ile ilitendeka. Wiki ya kesho tunapoingia tena mtaani kuhubiri, nyumba kwa nyumba kuhubiri, mwambie Mungu, ninaomba unipe neno kwenye kinywa changu na ukanipe nguvu kwenye mikono yangu. Chochote nitakachokinena kikaguse watu wako. Maandiko yanamzungumzia Stefano, alikuwa akihubiri, maneno yake yanachoma mioyo. So unaweza ukahubiri neno na mtu akahukumiwa kwa habari ya dhambi zake, akasema leo naokoka. Maandiko yanasema tena Stefano alikuwa akifanya ishara na ajabu katikati ya watu. Stefano aliye shemasi. Shemasi. Hauhitaji uwe pastor, hauhitaji uwe apostle, hauhitaji uwe bishop ili Mungu akutumie. Unaweza kana ukawa mshirika hivyo hivyo Mungu akakutumia. Umeelewa ninachoongea? Unaingia kwenye ofisi yako, kuna mtu analalamika kichwa kinamuuma, na wewe ni mshirika huko pale. Usisubiri, ngoja nimwambie mchungaji wangu, mwambie Roho Mtakatifu yuko hapa, ana uwezo wa kukuponya. Je, unaniruhusu nikuombee? Akisema tu niombee, unakiambia kichwa sahihi na kuamuru kwa jina la Yesu, nyamaza. Jisikie raha wakati mwingine ukiona hao ni wateja wa Yesu. Ni wateja wa Yesu. Umekaa ofisini, usisubiri pastor. Don't wait for pastor. Usimsubirie apostle. Hizo ni level za wachanga. Ukishakuwa katika imani na umekuwa katika Kristo, moja ya kitu unatakiwa kuamini, Mungu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wewe umejaa Roho Mtakatifu. Na ndio maana ni lazima kila mshirika ajae Roho Mtakatifu. Kwa nini lazima? Kwa sababu utakutana na mambo kule. Hautahitaji pastor, hautahitaji apostle, hautahitaji bishop. Utakwepo pale utasema maji sahi tindika kwa jina la Yesu. Utaiambia milima sahi yeyuka. Piga kelele, sema amen. Kuna mtu mmoja Mungu anaenda kumtumia katika jina la Yesu. Ukiwa unafanya biashara pale sokoni, utagundua kwamba Mungu anakutumia katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakubarikia mpaka pale sokoni waanze kuulizana, imekuaje, imekuaje? Kuna kitu gani ambacho unacho? Mbona sasa hivi wateja wanajaa kwako? Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Ndarudia tena, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kitu cha mwisho ambacho nitakizungumzia siku ya leo kinachovuta neema ya Mungu au kuongeza neema ya Mungu ni tabia. Character. Tabia. Tabia. Watu wengi wanaangushwa na tabia zao. Shetani akitaka akuharibu na akushushe chini, anakupa tabia itakayokuharibu. Atakupa tabia ya uasherati itakayonyonya nguvu zako. Samson, umekaa karibu na Delila, kuwa makini, ananyonya neema iliyoko ndani yako. Kuna wakati nasema, unajua mimi nina nguvu sana na upako sana nina mafuta. Huyo dada, huyo kaka. Tatizo moja liko hivi, watu wengi tunakuwa tunaangaliaga mambo kwa kawaida, tunadharau tabia. Kanisa la siku za mwisho linadharau tabia. Tabia ni kibebeo cha neema. Tabia ni kibebeo cha neema. Watu wengi wameangushwa na tabia zao. Ulevi, analewa sana. Sasa unajua nakunywa kidogo tu, nakunywa kidogo tu. Then unagundua kila ukinywa unaenda kufanya uasherati na watu ambao hawaeleweki. Mwisho wa siku unaenda kupima, unakutana na ugonjwa. Tabia. Tabia yako inafanya neema iongezeke au ipungue. Unataka ubarikiwe? Cheki tabia yako. Uchoyo. Uchoyo. Kuna watu ni wachoyo. Ni wachoyo mpaka unasema hivi ameokoka kweli? Yaani ana milioni kwenye mamilioni kwenye akaunti yake, lakini anampa Mungu 2000. Mchoyo. Neema haiwezi kuongezeka. Nikwambie ukweli, moja ya kitu ambacho siwezi kujisifu ngaa kidogo katika Bwana, napenda kumtolea Mungu. Yes, napenda kumtolea Mungu. Napenda. I love giving to God. Na sio tu kumpa Mungu, napenda pia kutoa kwa watu. Sitaki kujisifu, ila tu ninakufundisha.
ili at least akili yako ifunguke kwamba kila kitu unachokitoa ndicho ambacho kinakurudia. Kila unachokitoa ndicho kinachokurudia. Nyumbani kwangu ninakaa na watoto tele. Sema tele. Nakaa na vijana tele. Yaani tukilala nyumbani vyumba vitatu vinne vimejaa. Hata watu 30 wanaweza wakalala nyumbani, hata watu 25 wanaweza wakalala nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kwangu tukitoka hivi tunatoka kama kanani hivi, kamtaa ketu. Paza amen. Paza amen. Sasa huo mkono Mungu hawezi akasema uwe na njaa. Hawezi akasema sasa wanangu mlale na njaa. Na niwaambie ukweli, hatulali njaa. Mungu kila siku ananiwazia mema. Mwanangu Mbembela, chukua hela hii. Na tunakula vizuri, ni ubwabwa kila siku. Na sio dhambi. Piga kelele, sema amen. Sometimes ukiona kisima chako kinakauka, angalia, je, kuna bomba lolote linalotoaga? Umeelewa ninachoongea? Kama bomba lako halitoi chochote, we ni kisima kinachokauka. Na angalia, mto wote ambao hutoi maji unakuwaga na wadudu na maji yaliyooza. Watu wengi biashara zao ni biashara zilizooza. Ndoa zao ni ndoa zilizo. Unajua mimi, yani sitaki, unajua sitaki ndugu ndugu hapa nyumbani kwangu, sitaki ndugu ndugu. Yaani napenda tuage mimi na wewe na mume wangu na watoto wetu tu. Hawa watu wengine wanatuingilia sana. Watakuingiliaje kama una tabia njema? Watu wengi ukiona hawatakagi ndugu wana tabia mbovu. Wengi wako hivyo. Ni wachoyo, wana vimdomo, wana matusi, wana dharau. Kwa hiyo anasema hapa mkwe wangu akija akikaa wiki mbili hapa kesi. Kuna mtu hawezi akakaa na mkwe tu wiki moja, hawezi. Akija tu, baba utaondoka lini ili nikate tiketi mapema. Anajidai kama ni ukarimu, kumbe ndo anakuaga. Anakuambia baba ondoka. Yaani niambie kabisa wa nini wewe. Wakati kuna mwingine mkwe akija nyumbani anambia baba, unataka tu tunakupikia nini? Supu? Unataka nini? Unataka tu uishije? Sema. Kwa sababu wale ni wazazi, na unajua mara nyingi wale wazazi wakifurahigi baraka zinakuja. Tatizo watu wengi waliookoka hawajui baraka zetu zingine zimefungwa kwa wazazi. Tunaamini kwamba baraka zetu zipo tu kwa pasta, pasta, pasta. Kwa mfano, baraka ya umri mrefu imefungwa kwa wazazi. Maandiko yanasema waheshimu baba na mama ili upate maisha marefu. Sasa imagine unataka maisha marefu, alafu unasema ngoja niende kwa mchungaji. Mchungaji ana baraka zingine nyingi tu, lakini baraka ya umri mrefu maandiko yameufunga kwa mzazi. So wewe mheshimu mama yako hata kama ni mlevi, baba yako hata kama anakuja analewaga anavunja mlango, mlango. Akija ndani mheshimu, ni baba. Mimi babangu alinikataga mimba yangu. Usimkatae wewe hata kama alikataa mimba yako. Kuna kitu unaweza kuona kitafuta kwake kikubwa zaidi ambacho ni umri mrefu. Umeelewa ninachoongea? Wakristo wengi wanadharau wazazi wao wa kimwili, wanaheshimu wazazi wao wa kiroho. Kwa hiyo akitokea hivi, baba, tunasema baba, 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 baba. Hapana. Kama unaweza ukanipa mimi 100,000, baba yako mtendee mema. Paza amen. Unajua ukiongeaga haya mambo, kwa sababu watu wengi hawapendaki kusikia, kwa sababu mnawafanyaga jeuri wazazi wenu. Na kuna wengine mnaishi maisha ya magonjwa kwa sababu ni mashambulizi yaliyotokana na matamko ya wazazi wenu, kwa sababu mliwafanyia vibaya. Utaona sawa, utaona unanidharau, mimi ni mama yako, unanidharau, mimi ni mama yako. Unakuta tumbo maumivu yaliishaki, kichwa hakiishagi maumivu, mpaka unaanza kusinyaa uso. Mama yako na wewe mkisimama hivi wote mnaonekana kama ni dada na mdogo. Yaani umeshazeeka unamkaribia mama yako. Mmenielewa ninachoongea? Paza amen. Tabia. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ukijenge ndani yako ni tabia. Tabia ndo kitunza upako. Tabia. Tabia. Angalia tabia ambayo inakufanya uchelewe mambo. Angalia marafiki wanaoathiri tabia yako. Mithali sura ya 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakushawishi wewe usikubali. Kuna watu ambao ukikaa nao wana infiltrate evil character in your life. Wanapandikiza, wanaingiza, wanapenyeza tabia ovu kwenye maisha yako. Check them, check them out. Watoe nje. Huyu anakuja anakuambia mume wako mfanyage hivi, mume wako Fanya. Kuna watu uliingia kwenye ndoa iko vizuri, ila ulipoanza kupata mashauri ya uovu ndoa yako ikaharibika. Ninakuombea siku ya leo ili neema yako iongezeke, tabia yako ijengeke kwa jina la Yesu. Nasema tabia yako ijengeke katika jina la Yesu. Nasema tena tabia yako ijengeke katika jina la Yesu. Kwenye maisha yako yote uwe unajichunguza kila wakati tabia. Tabia usioipenda lia mbele za Mungu. Bwana, niondolee majivuno. Bwana, niondolee kiburi. Bwana, niondolee tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Bwana, niondolee ulimi wa uongo. Kuna mtu akikwambia tu mambo ni uongo tu kila siku. Sometimes hutaki kuongea uongo, ila tu unajisikia tu ukikaa mahali, hata kwenye simu. Hata sasa hivi mtu anaweza kaa yuko kanisani, akipigiwa simu anaambia, niko hapa mjini hapa. Ila yupo kanisani. Ila anadanganya, anaogopa kusema nipo wapi. Yaani tabia ya uongo hata akiwa kanisani ana uwezo wa kudanganya. Mnanielewa ninachoongea? Kuna wengine tu ni uzushi. Anazushia mtu uongo. Anazushia watu maneno. Na unajua hizi ni tabia za kawaida, hatuzihubiri kanisani siku hizi. Kwa sababu tabia za uovu nyingi tunaziona ni uzinzi tu. Uzinzi ni matabia yale ambayo sasa ni kama lijitu likubwa linaonekana. Ile vile viemoro emoro vile vifupi vifupi vitabia hatuvionagi. Ninakuombea leo uanze kuyaona haya ninayoyasema. Tabia yoyote ambayo inakufanya watu wakutenge, wakuone mbaya, mwambie Yesu, hii tabia niondolee. Hii tabia niondolee. Hii tabia. Sometimes nikwambie hakunaga neno gumu au dogo la kumwambia Mungu. Kuna mtu anasubiri vitu vikubwa, mwambie yale madogo madogo. Kuna mtu ananielewa? Pasa amen. Nimefika mwisho katika jina la Yesu. Mahali popote uliposimama wakati huu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kwa dakika chache kabla tujaenda kumalizia vipengele viwili tulivyo navyo, na niseme usiwe na haraka ya kukimbia. Baada ya ibada tutakuwa na muda wa kupata chakula cha pamoja na kumshukuru Mungu pamoja kwa yote mazuri yanayoendelea hapa. Paza amen. Paza amen. Yeah, kwenye majira kama haya na nyakati nzuri kama hizi tusikimbie kimbie tukaachana. Amen.